Wanapotuambia kifaru kimeibiwa, ina maana jeshi la wananchi wa Tanzania limeuza kifaru. Sasa tunachotaka kusema, ndugu waandishi wa habari, ni kwamba wafahamishe wananchi, tunakanusha kwa kiwango kikubwa, kuna kifaru cha jeshi kilichoibiwa na Watanzania ambao labda wameona gazeti. Of course hili gazeti haliendi mbali, nina uhakika Katavi halipo wala Kagera halifiki, lakini kwa sababu Dar es Salaam ndio kiini, sasa hivi New York wanajua kwamba Tanzania tumeibiwa kifaru. Sasa hivi wapi? Beijing wanasema Tanzania jeshi limeibiwa kifaru. Hivi nyinyi waandishi wa habari mnaona hii ni heshima kwa nchi kuzua? Sera ya habari ina maelezo yake, ina maagizo yake, lakini mfumo wa nchi umeamua kuwa liberal ili kujua kwamba tuna matatizo, kwamba nyinyi wengine kuwasamehe, lakini nafika mara mfumo utalaumiwa bure kwa sababu utakuwa unatimiza wajibu, kwa sababu utakuwa unatimiza wajibu. Kwa hiyo tunachotaka kusema, ningeomba kama kuna yoyote mwenye kutaka maelezo zaidi, lakini kusudio kubwa ni kukanusha na kutaka kwamba ili gazeti liombe msamaha ili kuonyesha kwamba kuna busara. Na nyinyi waandishi wa habari, wewe kweli kifaru kinaweza kuibiwa? Kuna busara kweli? Kwanza hata ukiwa KK Security hauwezi kuiba kifaru. Lakini jeshi ambalo lina heshima yake duniani, jeshi ambalo wanajeshi wake wamechujwa kuanzia vijijini, wilayani, mkoani, wakapelekwa JKT, wakathibitishwa kwamba hao ndio wanajeshi kweli, waje kuibia kifaru. Hivi inaingia kwenye akili? Jeshi ambalo tumekomboa nchi nyingi za Kiafrika, jeshi ambalo tunalinda amani duniani, tusipokuwepo watu wanakuwa na hofu. Hivi kweli mnakubaliana nao? Sasa huyu mwandishi wa habari ambaye hatuwezi kusema sio mwenzetu. Ukizaa watoto wengi lazima uwe na wale wa kupiga ngoma tu, wa udogo tu, wanafanya vya udogo. Sasa na wale sasa, lakini unawarudi.